Niongee kitu kinaitwa madharau. Najua my sister, kuna mwanaume fulani ameishi kudharau wewe sana na ameishi kudharau mipango na shughuli na maisha yako sana. Najua my brother, hata na wewe ambao unanitazama, kuna mtu ambaye amezoea kukudharau na ni mwanamke fulani amezoea kukudharau na kukudhalilisha na anakuweka kwa kiwango cha chini sana, kana kwamba hauna maana. Kuna mtu anaweza inuka kwa anga yako na kwa maisha yako na akakuona kwamba wewe hauna maana hata na kidogo. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda hata kama watakuacha. Mungu anakupenda hata kama watakuona kana kwamba wewe ni takataka. Mungu anakupenda hata kama wataona kana kwamba wewe ni bure. Mungu anakupenda hata kama wataona kwamba hauna chochote. In the book of Psalms, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 3 ya kwamba Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi na ni wengi wanaoshambulia wanaonishambulia. Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Huyo ni mtumishi wa Bwana Daudi. Daudi alihubiri Injili na Daudi akaomba na Daudi akamwamini Bwana sana kwa kiwango kikubwa, kama vile wewe unaamini kanisa lako na kama vile wewe unaamini pasta wako na kama vile wewe unaamini Mungu huyu wa mbinguni ya kwamba anaweza na anastahili na anafaa katika maisha yako. Kwa kuamini jinsi unaamini hivyo, hata na maombi yako unayaamini namna hiyo, hautakosa washirika wenzako ambao watakudharau, hautakosa waimbaji ambao watakudharau, hautakosa wanabiashara ambao watakudharau. Mnafanya nao biashara lakini watakushusha. Mnafanya nao kwa ofisi moja lakini watakushusha, wakiinua madharau juu yako. Kuna watu unaweza ishi na wao wakakudharau kwa kiwango cha kuwa wewe hauna maana kabisa. Mtumishi wa Mungu Daudi akahubiri Injili na akaomba sana, lakini ikafika siku akaja akajijua kwamba kumbe mimi ni mtu wa maana, maana wale wameungana kuniongelea na kunisema kwamba mimi hata sina wokovu kwa Mungu. Huyu ni Daudi ambaye alifahamu kwamba anahubiri na anaimba na anafanya huduma ya Mungu, lakini kuna watu ambao wanamuona kana kwamba yeye sio kitu, wala ana wokovu wowote, wala ana neema yoyote kwa Mungu, wala ana grace yoyote kwa Mungu. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, unaweza ishi hapo kwenu wakawa wanakudharau, unaweza uishi hapo kwa kampuni wakawa wanakudharau, unaweza ukawa hapo unaishi hapo kazini, huko nje na hata hapa Kenya watu wakawa wanakudharau. Nataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Hakuna kitu utafanya kipendeze wote. Hakuna kitu utakifanya kipendeze wanadamu. Hakuna biashara utafanya ifurahishe jirani yako. Hakuna kazi utafanya ifurahishe jirani yako. Hakuna nyumba utajenga ifurahishe jirani yako mpaka afike kiwango cha kupenda wewe na apende mipango yako na apende shughuli zako. Upende usipende, mambo itainuka, na upende usipende, mambo watakuinulia mambo. Watainua mambo machafu machafu juu ya maisha yako, watainua mambo machafu machafu juu ya familia yako, watainua mambo machafu machafu juu ya biashara na kazi na shughuli zako. Lakini wacha nikwambie, kwa kizungu kinasema never give up, never give up. Huyu ndiye mzungu anasema never give up kwa hicho ambacho unachokifanya, never give up kwa hiyo shughuli ambayo umeshikilia. Hata kama watakusema kwa mabaya, wewe ng'ang'ana, songa mbele, maana Mungu anakupenda. Hata kama watakuwaza kwa ubaya, wewe ng'ang'ana, songa mbele, maana Mungu anakupenda. Wewe ng'ang'ana, songa mbele, maana Jehova anakupenda. Nimekuja kukutia moyo nikikwambia kuna watu udharau wengine, kuna watu udharau ndoa za watu, kuna watu udharau waume za watu na wake za watu. Aliyedharau mume wako mupatie muda, atakupigia saluti. Aliyedharau mke wako mupatie muda, itafika siku atawapigia saluti. Aliyedharau watoto wako, itafika muda atakupigia saluti. Wacha kulalamika na wacha kulia. Kipindi umeshasikia kwamba amekusema, kipindi umeshasikia kwamba amekutenda mabaya, kipindi umeshasikia kwamba amekuwazia mabaya. Mimi niko hapa kukutia moyo, kukwambia mambo haya hayajaanza leo kwako. Hata Daudi mtumishi wa Bwana alisemwa kwa mabaya, hata Daudi mtumishi wa Bwana aliwaziwa mabaya, hata mtumishi wa Bwana alibebewa kinyesi na akamwagiliwa.
Maana kwamba alichafuliwa wakisema kwamba huyu mtu ni kuimba anaimba na ni kuomba anaomba, lakini hana Mungu ndani yake. Unaweza ukafanya kitu wakasema kwamba wewe hautafanikiwa. Unaweza fanya kitu wakasema kwamba wewe hautaendelea. Biblia inasema kwamba watesi wakawa wengi. Unaweza ukaisha hapo, watu wa kukutesa na kukuhangaisha wakawa wengi, lakini nasema hata kama wataungana wakuwe wengi kiasi gani, Mungu yuko upande wako na Mungu yuko upande wako kwa ajili ya kukusaidia na kukushika mkono. Wacha kubabaika na wacha kulia kwamba wameungana, kwamba wamekusema, kwamba wameamua kukutenda mabaya. Kuna watu hapa walidharauliwa na wakadharau boma lenu na wakashika ndugu yako wakamweka ndani ya korokoroni, wakashika wazazi wako wakaweka ndani ya korokoroni. Niko hapa kukwambia hata Paulo na Sila walishikwa na wakawekwa korokoroni, lakini ilifika siku moja Paulo na Sila wakatolewa korokoroni. Ilifika siku moja Petro ambaye alikuwa ameshikwa na akawekwa gerezani, ilifika siku na akatolewa na akatoka gerezani. Nataka nikwambie, when we believe in God, my brother and my sister, kuna kipindi kitapita hicho kichafu, kipindi kichafu kitapita na kipindi kizuri kitakuja. Muda huo mbaya utapita na muda huo mzuri utafika. Nataka nikwambie kwamba kwa magonjwa unaweza toka, kwa laana unaweza toka, kwa mizimu unaweza toka, kwa shida unaweza toka, kwa umaskini unaweza toka, kwa magonjwa unaweza toka. Hata kama wamekudharau, wamekusema kwamba wewe utakufia hapo, mimi naongea kama nabii na kama kuhani kukwambia kwamba wewe hautakufia hapo. Mungu yuko upande wako, Mungu atakusaidia usiku na Mungu atakusaidia mchana. Biblia imesema kwamba Daudi anasema watesi wamekuwa wengi. Kwa kweli unaweza fanya chochote kile, watu wakakuinukia kwa ubaya, watu wakakuinukia kwa ubaya, watu wakakuinukia katika maisha yako, lakini haijalishi kwamba wameinuka wangapi wala idadi yao ni ngapi, Mungu atakushika mkono na Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki. Amini Mungu na atakutendea na atakufungua na atakusaidia usiku na mchana. Wewe utapelekwa viwango vya juu na utafanikiwa. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lipewe sifa. Nataka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, na kusihi tu uniwekee comment hapo, na kusihi tu uniwekee like hapo, na kusihi tu uweze kunifollow, usikose kunifollow. Amini Bwana nikuombee. Baba wa neema, mtakatifu wa mbingu na nchi, nimesema na huyu brother, nimesema na huyu mama, hata kama watu wamemuinukia, Mungu msaidie na umtetee, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Mungu akufanikishe na Mungu akubariki sana. Amen. Thank you.